Karibu sana katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 12 tuliishia pale ambapo Zainabu alitoka Mwanza mpaka Musoma kwa ajili yangu. Lakini cha kushangaza aliniambia anaishia stendi huku akiwa analia. Je, Zainabu alikuwa na tatizo gani la kutaka kuniambia? Kwa hayo na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 13. Twende, niliongea huku nikiwa namshika mkono. Hakubisha, akaanza kunifuata huku nikiwa nimeushika mkono wake mmoja na mwingine akiwa kaushika kwenye gauni lake jeusi, wenyewe wanaitaga baibui, ili kuzuia lisiburuzike chini. Tulielekea taksi moja iliyopo maeneo ya humo humo stendi na kumpa maelekezo ya tunapokwenda dereva. Muda wote nilijilinda sana simu isiweze kuonekana. Nikaja kuonekana muongo siku ya kwanza kwa sababu nilimdanganya kwamba simu niliifungia ofisini. Tulikaa kwenye siti za nyuma za taksi hiyo huku dereva akianza safari kuelekea nilipomwelekeza. Ilikuwa ni safari iliyokuwa imejaa ukimya usiopingika, hali ambayo sikuizoea kabisa kwa dada yule ambaye siku zote alikuwa na bashasha muda wote. Nilitamani sana kujua tatizo lake, kwa hivyo nilikuwa naona tunachelewa kweli kufika tulikokuwa tunaenda. Baada ya mwendo wa dakika kama 15 tukawa tumeshawasili mahala tulipokuwa tunafika. Kwa kweli niliupenda sana mji wa Musoma linapokuja swala la foleni za magari. Halina kabisa foleni, na hapo ingekuwa ni Dar es Salaam nadhani tungetumia hata masaa 4 kama sio kupanda bodaboda. Mji ulikuwa umeshanidanganya ule. Basi nikamkabidhi dereva pesa yake na akageuza na kuondoka. Mimi na Zainabu tukajivuta hadi ndani. Baada ya kuingia getini, tukauelekea mlango wa mbao wa nyumba kubwa ambao ndani yake kulikuwa na chumba changu kimoja bila sebule. Nyumba ile ilikuwa imejengwa maalum kwa ajili ya madaktari. Kwa hivyo ndani ya nyumba ile tulikuwemo madaktari watatu ambao wote tulishia bafu na choo kimoja kilichopo ndani ya nyumba ile, huku pia sebule likitumika moja. Tulikuwa tunaishi kama ndugu. Karibu sana mama, nilisema huko nikipekecha kitasa cha mlango wa chumba changu mara baada ya kuingiza ufunguo. Asante, Zainabu akajibu huku akionyesha tabasamu kidogo. Tukaingia ndani mle, na kwa kuwa giza lilikuwa limeanza kuingia, niliwasha taa ndani ya chumba kile ili tuweze kupata mwanga. Karibu keti, niliongea huku nikimwonyesha Zainabu sehemu ya kukaa ambapo ni kwenye kochi moja lililopo ndani ya chumba kile. Zainabu alikaa na nilianza kumuona akiangaza macho yake kwenye pembe mbalimbali za chumba kile. Umejitahidi, akatoa neno baada ya kumaliza ukaguzi wake. Ah, wapi, tunajaribu tu bana. Na mimi nikatoa jibu kama la wanaume wote, linapokuja swala la kusifiwa huwa wanakubali moja kwa moja, lakini kiukweli moyoni huwa wana appreciate sifa zile. Unatumia kinywaji gani? Nilimuuliza Zainabu. Juisi ya matunda yoyote kama ipo. Basi nikaelekea nje kwenye kununua juisi hiyo, maana kwenye friji ya umma iliyopo sebuleni mle haikuwa na juisi kabisa za matunda kuiweka.
Na tena juisi ile angetengeneza nani na wote tunaoishi ndani mle tulikuwa ni wanaume na tena ni mabachela watupu? Au angetengeneza wale mabinti ambao walikuwa wanaletwa mara moja moja na wenzangu? Baada ya muda kidogo nikarejea na juisi hiyo ambayo haikuwa ya kupima bali ilikuwa ni ya viwandani. Nikamsogezea stuli na kuiweka juisi ile juu yake na kisha nikammiminia kidogo kwenye glasi ambayo niliweka pale pale pia, na kisha nikamkaribisha. Karibu sana Zainabu. Asante. Aliongea huku akichukua ile glasi na kuipeleka kinywani ambapo alivuta mafundo kadhaa na kisha kairudisha glasi ile kwenye stuli ile. Mimi niliketi kitandani huku nikijifanya nasoma gazeti, kumbe wapi. Mawazo hayakuwa hata kwenye ile gazeti Zainabu, ambapo kwa kutumia macho ya pembeni niliweza kumuona kila alichokuwa anafanya. Kumbe Martin we ni daktari? Zainabu akanitupia swali lililofanya nimgeukie kumjibu. Hakika swali lile lilikuja kutokana na picha yangu iliyopo ukutani mwa chumba kile nikiwa nimevaa mavazi ya kiudaktari. Ah, kumbe sikuwahi kukwambia eh. Wala haujawahi kabisa kuniambia. Ah, sasa ulikuwa unangoja nini kujua? Niliongea kauli ya kiutani. Ndio nashangaa hukuniambia. Nadhani ilikuwa kesi ya muda tu. Muda ulikuwa bado haujaruhusu. Oh. Basi maongezi yaliendelea hadi pale Zainabu alipomaliza kunywa juisi ile ambapo nilimwelekeza sehemu ya kwenda kuoga. Akajisafisha na baadaye kurejea chumbani mle ambapo tulitoka wote na mimi kuelekea katika kamgahawa kalikopo nje ya nyumba ile niliyokuwa naishi kwa mbele. Nyama choma, ndizi pamoja na vyakula vingine pia havikuwa vinakauka katika maeneo yale. Na hapo tulipata chakula cha usiku kabla ya kurejea chumbani kwa ajili ya mazungumzo ya kilichokuwa kinamsibu. Zainabu yeye aliketi kwenye ile kochi na mimi nikiwa kitandani. Tunalalaje leo hapa Martin? Zainabu akahoji swali ambalo jibu lilikuwa mbali kabisa, lakini nikajitahidi kuweza kumjibu. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 13 ya simulizi hii nzuri kabisa ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Je, nini kitaendelea? Je, nilimjibu nini Zainabu juu ya kulala mimi na yeye chumba kimoja? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 14 ya simulizi hii nzuri kabisa ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Lakini pia kumbuka sana sana kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1.